Navy Kenzo? Maana watu wanahisi ujeshi ujeshi Navy.
Yeah, Navy Kenzo ni maneno mawili, kuna maneno mawili ndani yake kama Navy na Kenzo. Navy ni neno la Kiingereza la kawaida ambalo linamaanisha jeshi au army, watu kama kikundi fulani cha upiganaji. Alafu Kenzo ni neno la Kijapani ambalo linamaanisha watu watatu wise, wenye busara, afya na vitu vingi, maana nyingi, lakini linaasilia neno la Kijapani.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo kwa ujumla wake Navy Kenzo maana yake nini?
Ni jeshi la watu watatu.
Okay.
Yeah.
Nice. Jina zuri.
Yeah.
Thank you.
Lilikujaje?
Kwa sababu tulivyokuwa tunaunda kundi tulijua tuko watatu, kwa hiyo tulikuwa tunatafuta kitu ambacho kiko familia na sisi watatu wetu. Kwa hiyo ndio tukaumiza kichwa, yani tulikaa tu chini mpaka ikaja Navy Kenzo.
Okay.
Yeah.
Aika, umekuwa na uhusiano wa karibu na Real kwa muda mrefu kama producer wako, kama mtu wako wa karibu.
Yeah.
Unamzungumziaje kama msanii na kama producer na umuhimu katika kundi la Navy Kenzo?
Nahreel ni mtu mwenye creativity sana, alafu anajua vitu vingi sana, sio kwamba anajua, lakini anapenda kufind out, anafanya research. Kwa hiyo mtu kama Nahreel ni mtu ambaye akikupa advice yoyote, akikueleza kitu fulani, mimi huwa namsikiliza kwa ndani sana, kwa ajili ni mtu ambaye nimekaa naye muda mrefu, na akiamua wewe kusucceed, wewe akitaka wewe usucceed, akutengenezee hit, afanye nini, ukimsikiliza at the end of the day kweli utafanikiwa.
Okay. Aika, umekuwa ni mtu wa kubadilika.
Yeah.
Una rap, unaimba, unafanya vyote.
Exactly.
Kipi ambacho unahisi unafanya vizuri zaidi?
Well, because mi ni msanii, vyote ninavifanya vizuri kweli. Basically tofauti ni kwenye lugha. Kwenye kuchana naweza kuchana sana kwa Kiingereza, lakini kuchana kwa Kiswahili inakuwa ni ngumu. Lakini kwenye kuimba naweza kufanya vyote.
Okay.
English and Swahili, it's all good. Yeah.
Okay. Kuna tofauti gani kati ya Navy Kenzo na Power One?
Tofauti ni kwamba Navy Kenzo tumefanya research, tumejifunza mengi kwenye swala la kundi, na pia Navy Kenzo sisi ni wasanii watatu, lakini sio wasanii lazima wote tuwe kitu kimoja. Naweza nikaimba mimi kama Aika mwenyewe nikatoa single, akaimba Nahreel, tukaimba wawili, au nikaimba mimi na Wista, umeelewa? So tuna ule as long as muziki ni mzuri, unatakiwa ufanye hivi, producer akiamua, sisi ndo tunafuatilia hivyo. So yeah.
Okay. Na Real, watu wamekufahamu kama mwimbaji hivi karibuni.
Yes.
Yeah, na nadhani projects za Navy Kenzo ndizo ambazo zimefanya watu waamini kabisa kwamba Nahreel kumbe ni mwimbaji.
Ni kweli.
Unajigawa vipi na kati ya producer na uimbaji? Kuna effect zozote ambazo between one another?
Hakuna effects kwa sababu Hometown ni studio ina maproducer karibu watatu. Kwa hiyo itapofika hatua mimi na Navy Kenzo tunahitaji kuimba, basi nitamuita producer ambaye ni kaka yangu tumbo moja anisaidie.
Nani huyo?
Kaka, anaitwa Mr. Thomas. Anajiita Mr. Thomas lakini kwa jina halisi anaitwa Thomas. Kwa hiyo yeye anakujaga ananisaidia endapo pale tunapokuwa na track naimba mimi na Navy Kenzo au naimba na Aika. Kwa hiyo anakuwa na msaada. Kwa sababu nashukuru kwa msaada wake kwa sababu ingekuwa ngumu sana mimi kuwa nafanya vyote hapo hapo huko naimba.
Vocal hapo hapo kuimba.
Okay.
Yeah.
Yeah.
Okay. Sawa. Mwaka jana 2013 umeproduce ngoma nyingi sana.
Yeah, true.
Umefanya ngoma za Weusi ngoma kama mbili, hizo B na zingine, yeah.
Yes. So be true, true.
Ipi ambayo ukisikiliza mzee unasema hapa nilikaa?
Hilo swali watu wengi walikuwa wameniuliza, lakini kikweli mimi kazi zote nazipenda na ninazifanya kwa nguvu sana. Kwa hiyo ni si vizuri, sipendi kujiwekea utofauti kwenye vitu ninavyotengeneza. Mimi nadhani nimetengeneza kitu kizuri na biti zote nitazijaji kwa sababu yake. Kama huwezi kuifananisha kwa na Subira na Ongea na Mshua, sababu kwa na Subira ni R&B, Ongea na Mshua ni is a rap. Kwa hiyo kila mziki una hadhi yake na kila aina ya genre ina hadhi yake. Kwa hiyo mimi naweza kusema miziki yote natengeneza najitahidi kuweka perfection ambayo unafanya kwenye miziki yote.
Okay. Okay, Aika, nije kwako. Mna ngoma mpya sasa hivi ambayo inafanya vizuri sana. Wakati wa kuongea hapa jina limenitoka. Inaitwaje?
Chelewa au Bokodo.
Chelewa, Chelewa. Ni wimbo maana yake nini?
Well, ukisikiza ule mwimbo vizuri ni kwamba mwanaume analalamika, nimekaa na wewe miaka mingi, nataka sasa nikuoe, tuoane, unajua tuishi maisha. Lakini Mwanamke anamwambia sisi kwenye familia yetu kuna mila na desturi na mambo mengine ambayo inabidi ufuatilie kwanza ndio uweze kunioa. So ndio huyo mlalamiko ambaye mvulana analalamika kwa mwanamke. Mwanamke anamchelewesha, mbona unachelewa?
Okay.
Yeah.
Nani aliandika?
Atumia sisi na Rila leta concept, melody, kila kitu katengeneza yetu, lakini sisi tuna writer yetu anaitwa Baiza. Ndio tunamuita kuja kutusaidia kwenye upande wa Swahili.
Okay. Yeah. Okay. Mwisho, nini kinachofuata Navy Kenzo? Mna nini kwenye store?
Vingi vingi. Tumejiandaa kweli na tunatamani labda tungekuwa tunatoa track kila siku, lakini inabidi tu tusubiri muda unapofika tunatoa, lakini tumejiandaa kweli, tumejiandaa. Chelewa ni nyimbo ambayo imetupa energy sana kutengeneza vitu vingine, kwa hiyo tumejiandaa.
Endelea ya.
Au sio?
Yeah.
Aika?
Tuna projects nyingi kweli. Inayofuata kwanza ni video yetu ya Chelewa na projects zingine nyingi ambazo zitakazofuata.
Okay.
Ni nzuri na tunazitegemea, na pia tunategemea support sana kutoka kwa Tanzania kama ya waliotupa kwenye Chelewa.
Au sio?
Yeah.
Kila laheri.
Asante,
Shukran.
Haya.
tunashukuru.
Shukran sana.
Thanks.